BABA LEVO na MWIJAKU. Lakini mbali na hapo kulikuwa na Yusufu Mlela na jamaa mmoja anaitwa Daniel Kijo. Hao ni watu ambao watacheza pia. So tuombe Mwenyezi Mungu tuone inakuwaje. Kwa hiyo anytime tutakuja kuliweka mezani, mtakuwa kwamba mtajua kama hao jamaa kama MWIJAKU anacheza na BABA LEVO au BABA LEVO anacheza na Doto Magari. Lakini hilo ni fighting ambayo pia itatokea. Kama mliona Doto Magari anaongeongea pia ni ndani ya hizo issue. Kwa hiyo swala litakapokuwa tayari tutaliweka mezani. Au sio? Lakini mtarajie kitu kikubwa. Heroes hatunaga dogo.
Na nafikiri kiasi kwa waandishi wa habari mnakuja kutuuliza sisi tumejiandaaje. Hapo kwenye kujiandaa nafikiri sasa hivi nitaanza kutembea na glavu za waandishi wa habari, yani kwamba nyinyi wenyewe mnabidi mwanze kufanya mazoezi. So mnauliza mabondia wamejiandaa vipi? Yaani bondia kabla hujamuuliza unamjaribu kwanza raundi 2, raundi 3. Waandishi wa habari nyie, mtaanza kutembea na glavu zenu. Promoter, mimi naomba hilo unisaidie. Na kingine cha kuambia mashabiki zangu, mimi naomba tu wajiandae vizuri kunisupport kwa sababu safari hii nimejipanga. Mimi kila siku najipanga, nasemaga kila siku, mimi sijiandai kwa sababu mazoezi mimi najiandaa kila siku. Na mashabiki zangu wenyewe wanajua kabisa Laurent Japhet Mchuchuma hapa ushindi tu. Sasa nilikuwa najaribu kuona kukaa chini na management yangu kuongea kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikapanda ulingoni na mabondia wawili wawili au watatu, ili naliongea ili kama mara ya pili au mara ya tatu. Sasa kwa sababu nyinyi waandishi wa habari taarifa hizi mtazifikisha huko, naombeni mzifikishe commission ya chini ya Chaurembo Palasa, naombeni nikate kibali niwe napanda ulingoni na mabondia wawili au watatu wanichangie. Naombeni jamani, naombeni taarifa zangu hizi mzifikishe. Kwa sababu na kingine namshukuru sana promoter, kwa sababu promoter nilimwambia bondia unayeniletea kama sio mkali usiniletee. Niletee bondia ambaye ni mkali. Na namshukuru sana ameniletea bondia mzuri sana ambaye amecheza mapambano zaidi ya hata 20. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana experience kubwa sana na imani kabisa nitajifunza vitu vingi sana. Vingi sana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na nahakikishia kabisa nitaipatia Tanzania ushindi wa 100%.
Umeomba bondia mkali, maana yake unataka bondia ambaye anaweza kumaliza pambano. Je, hauhitaji bondia ambaye unaweza ukamshusha mapema mashabiki zako wakashinda kufurahia?
Mimi kila siku huwa najiandaa, mimi huwa najiandaa kila siku na mazoezi ninayofanya imepelekea hatua mpaka kocha juzi tumekaa kikao akasema kwamba mazoezi unayofanya ni makali sana. Kwa hiyo kama promoter anakuletea bondia, hakikisha unapata bondia kutoka nje kwa sababu mazoezi ninayokupa ni makali sana, yani kiasi cha kwamba unakuwa fiti kama chuma. Yaani imefikia hatua sichezi sparring na eka uso hivi, watu wanapiga ngumi. Kwa hiyo nataka bondia ambaye nitacheza naye kwa sababu anatoka nje, kwa hiyo nitakuwa sina hasara kama ataumia au atafanyaje, sawa, mimi niko fiti.
Laurent, tumeona mapambano ya hivi karibuni watu wa Tanzania wanapokutana na watu kutoka nje kumekuwa kuna fedhea kidogo. Tumeona Twaha Kiduku juzi, licha ya kwamba ameshinda, lakini bado kelele zilikuwa nyingi kutoka kwa mashabiki kutokana na kiwango chake. Lakini vile vile tumeona Dullah Mbabe Arusha akipoteza dhidi ya Katompa, na wewe unaenda kucheza na mpinzani kutoka nje. Hatuwezi tukaona trend ile ile ambayo imetokea kwa mabondia wakubwa waliopita.
Sasa kwa sababu hapo kwenye trend yani kwanza umenikumbusha. Sasa nitakuwa na hasira sasa kwa bla zangu Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Yaani hapo ndo natamani hata kulia yani. Sasa vile vipolo vyao vile kabla wao hawajarudiana na wapinzani waliopoteza, mimi nitaibeba kwenye mechi yangu ya tarehe 24 hapo. Hapa ushindi tu.
Maisha kwamba ushindi. Tumezoea kuona ukiwa ni bondia umepigana sana, mwaka umebadilika. Mwaka jana moja ya fight yako imetambulika kama fight bora ya mwaka kutokana na namna mlikuwa mnapigana. Mwaka huu unabadilisha style ama utaendeleza kuwa vile vile?
Mimi kama kinyonga yani. Yaani leo ukinikutana na rangi nyekundu, ukija kesho unaweza ukanikuta na rangi ya kijani. Kwa hiyo sasa kama hata wapinzani wangu wajue kabisa, hata huyu anayekuja ajue kabisa kama mara mwisho nilikuwa na rangi nyekundu, sasa hivi naweza nikaja na rangi ya maji. Yaani sisomeki yani. Na wajue kabisa yani kazi wanayo.
BABA LEVO na MWIJAKU. Lakini mbali na hapo kulikuwa na Yusufu Mlela na jamaa mmoja anaitwa Daniel Kijo. Hao ni watu ambao watacheza pia. So tuombe Mwenyezi Mungu tuone inakuwaje. Kwa hiyo anytime tutakuja kuliweka mezani, mtakuwa kwamba mtajua kama hao jamaa kama MWIJAKU anacheza na BABA LEVO au BABA LEVO anacheza na Doto Magari. Lakini hilo ni fighting ambayo pia itatokea. Kama mliona Doto Magari anaongeongea pia ni ndani ya hizo issue.
Kwa hiyo swala litakapokuwa tayari tutaliweka mezani, au sio? Lakini mtarajie kitu kikubwa. Heroes hatunaga dogo.
Niwaambie wapenzi wangu na mashabiki zangu, pambano ambalo nilitakiwa nicheze main card ya Ibrahim Class ile sikuweza kucheza kwa sababu South Africa ilifika wiki moja akadai kaumia. Kwa hiyo walitafuta mabondia wengi wa kucheza nao, ila walikataa kutokana na muda uliobaki ulikuwa ni mchache. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu na mimi nikae shabiki kwa siku ile. Na pambano lingine hivi karibuni lilikuwa linatangazwa nacheza, ambalo sikuwa na mkataba nalo wala nilikuwa sijui, na kwanza nilikuwa nipo nchini Guinea. Kwa hiyo nilisikia tu nikiambiwa na kupigiwa simu nikiwa pambano linatangazwa, lakini mimi mwenyewe nikiwa sijui chochote. Ili pambano ambalo nalitangaza mimi sasa hivi ni pambano ambalo ndo ninalijua la mwezi wa pili. Kwa hiyo mengine yote yaliyopita nilikuwa moja nalijua, hilo lingine nilikuwa silijui.
Kiufupi mimi nilikuwa natakiwa nirudiane na Sara, lakini imeshindikana kutokana na upande wake yeye kukataa kwa sasa. Kwa nafikiri tunaweza tukakutana tu siku nyingine, sababu tutakutana tu. Na bondia ambaye nilikuwa target yetu ilikuwa nicheze na Egine Kayange. Lakini kuna maneno ambayo anaongea ambayo hayako sio mazuri sana, sababu kama bondia unatakiwa kucheze na mwenzako inabidi uelewane na promoter tu, malizane, kazi ianze. Lakini sasa ukishaanza kupita kona kona, si wengine, kuna watu wengine wana heshima zao, hawapendi mambo hayo. Kwa hiyo wanaona kama mambo yamekuwa mengi sana, kwa nini tusitafute mtu ambaye ni mzuri zaidi, kwa sababu yeye sio mzuri. Yaani kwangu mimi sio mzuri. Alafu yeye anajiona mzuri, lakini mimi namuona sio mzuri. Kwa hiyo sijui kwa sababu gani anaongea hivyo, na siwezi kumuongelea sana kwa sababu pia huwa nina tatizo la kusahau mabondia hata nikiwa nimecheza nao, siwajui kabisa mabondia wa Bongo. Kwa hiyo sasa tumeona tutafute, yani siwajui, yani nimeona tutafute bondia mwingine ambaye mimi nikiwa napambana pale ndio huwa namjua bondia acheza na fulani, lakini nikishamaliza huwaga siwakumbuki kabisa. Siwajui wote kabisa. Siwajui, labda yani nyie ndio mwanze kunielezea ni kina nani, huwa siwajui.
Mwingine huko ambaye anaweza kuongea lugha.
Meneja njoo ongee kidogo. Main card atacheza na Sibu Ramadhan. Atacheza na jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Jara ambaye ni bondia mkubwa kwa nchi ya Namibia, ni mtu ambaye ana nyota 3, ndo atacheza main card. Lakini support main card atakuwepo pia Loren atacheza, na pia yupo Mtango pia naye atacheza pia. Loren atacheza na bondia kutoka nje pia, na Mtango pia atacheza na bondia kutoka nje. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu sio kila siku lazima mabondia wetu wapigane wenyewe tu, wavunjane wenyewe, wakati wapo mabondia ambao wanaweza wakacheza nao na ikawa faida kwa upande wao pia. Kwa hiyo tunahitaji kuwakuza mabondia wetu. Fai Heroes imegundua kwamba inahitaji kutoa support kwa mabondia, kwa sababu kuwapiganisha mabondia kila siku wenyewe ndani tu kwanza ni kuwadumaza, lakini pia hatuwatengenezei connection mabondia kukua zaidi, au sio? Kwamba tunaonyeshana ubabe tu wa kila siku hapa na pale. So naamini mechi zitakuwa kubwa, na naamini pia tunavyozidi kuendelea tutafanya mambo makubwa zaidi, au sio? Ikiwezekana next time kila bondia atakayecheza atapata opponent wake kutoka nchi tofauti. Hicho ndio kitu ambacho tunatarajia, ili watu waenjoy kuona mikono inapigwa. Mabondia wanaokuja wote ni wakubwa na ni wazuri pia.